In town, new business in town. By the way, mimi kwetu mafundi wakikuja, sisi wote tunajificha na madamu. Nimeona ni kwa nini tunajifichanga wote. Huenda ukapata mimba, akaanza kuwekea bwanake, kumbe mimba umetoka kwa mafundi. Haya sasa tukamsikize huyu mwenzetu alipata business ya haraka haraka. Tulia kwanza wewe. Tulia sasa. Sasa kujeni sasa. Haya tuanze.
Disemba tarehe 10 kuna mafundi kulibomoka taili moja. Sasa ilibomoka taili moja humu ndani ikabidi bomolewe nyumba nzima. Sasa pale Christmas, ile Christmas nilikuwa kuna mafundi wako humu ndani, kuna baridi nafanya usafi. Haya, sio baba mwenyewe. Sio baba mwenyewe akaamua atengeneze mpaka huku nje kote kukabomolewa mama. Sasa si kuna mafundi hapa mama wa nini waitwaje hao wa kuvaa kanzu za kupasuliwa huku kando kando. Haya, na wa yani walichanganyikana hao, wakachanganyikana na wa Nepal, wa Bangladeshi, yani ni hao Wahindi Wahindi jibu. Sasa katika ile harakati harakati, mimi hapa napika chai nikiwapelekea, napika chai nikiwapelekea. Sasa kuna wengine hata mtu hajawahi hata kunismailia. Unajua kuna yani mtu tumezoeana karibu tumemaliza karibu mwezi na sasa akatokea huyu mmoja. Basi wewe imenipenda akiniona tu yuacha tayari, acha niwe maji kwanza maana yake niliyafanya Mungu anisamehe. Haya.
Sasa omba msamaha sisi ni akina nani?
Sasa watu tumezoeana zoeana huyu mmoja hapa. Unaona? Natuma message huku. Tushazoeana zoeana huyo mmoja. Sasa mama, yule juzi Alhamisi, juzi Alhamisi akanifa huyu mmoja sasa time ile unajua kama wanafanya kazi huku chini, hawa wanawake hawaruhusu kuona hawa wanaume. Kwa hivyo madam wa yuko huko juu, room yake inafungwa, haizi kuja, ni mimi ndo nawashughulikia huko. Sasa hii nyumba yangu iko na nafasi mama, iko na kona kona hapa. Akaniona hapa mlangoni, akaniita, akaniambia njoo. Nikaenda pale kando, nimemzoea. Akaniambia dadangu, si unisaidie tu kidogo, mimi niko na miaka 5 hapa ni sijaona tukutuku ya mwanamke. Angalau tu nikojoe dadangu.
Alimwambia aje shuya.
Nikamwambia ha, mimi sikujui una ugonjwa gani wanataka kunikojolea. Alafu itakuwa niambia hata wewe niambia kama uko tayari, nende nikanunue kondom pale, nije nikukojolea haraka haraka tu dadangu, angalau nipunguze huu mwili. Nikamuuliza alafu utanipatia pesa ama? Ananiambia eh, si kawaida nitakupatia pesa. Wataka pesa ngapi wewe? Namwambia kwani ulikuwa utanipatia ngapi? Wasema mimi ni haraka haraka tu dadangu, nitakupatia shilingi 200.
Kiazara.
Nikamwambia sawa. 200 za huko Saudi, nikamwambia sawa. Sasa nikapiga piga timing tayari hapa haya na manguo yetu makubwa. Dakika ngapi akaja? Alivyokuja sasa wale wenzake
Sema kiazara, kiazara. Sema kiazara.
wako pale mlangoni, yeye yuko huku kando kando. Sana kuna timing zake, akaenda kuchukua mpira mama alikuja kuchukua mpira. Kitu kama saa 12 hiyo. Basi hapa hawajatoka, wanatoka kitu kama saa 1:30 saa 2 ndio wanatoka. Singano watu kulala huko juu wamelala na watoto wake. Haya, nikaanza kuruka hapo nyuma kidogo hapo. Kuna nafasi hapo nitakuchukulia vitu ili nyumba yako ione, ndio ujue sasa kutoka kweli. Ah, nikamfunulia. Nikamfunulia hizi wale nikaiteremsha na yake ndani nikainama. Nikashikilia kitu pale, kuna kitu pale nikashikilia. Mwanamke anakwambia kidogo aliye kama mbuzi. Sema ah, huyu basi alikuwa yumia kweli. Alikojoa mama kondo makajaza nzini kojo. Nikamwona huruma. Hapa sasa kuna haraka haraka. Nikaitoa haraka haraka. Sasa mshaka haraka lakini. Nikaitoa haraka haraka ile nikaeka kwenye mfuko nikaitupa kwenye spana ili asito sitoke akionekana. Mwanaume alipiga magoti. Akaniambia asante dadangu, nimeshukuru. Sababu miaka 5 mimi sijakojoa. Akasema hata sijui nikupe nini wewe mwanamke. Nikamwambia au sijali tunasaidiana. Si hata mimi nami lakini mimi kusema kweli sikukojoa kwa sababu cha haraka haraka mama mpaka uandaliwe mwanamke usikie raha kuna cha kukojoa hapo. Sikusikia lolote. Yeye alijua kudunga tu akamwaga akaondoka. Haya, Ijumaa hawakuja kazini. Si ni jana Jumamosi mama, mwanaume wakaja kazini. Alivyokuja kazini tu. Sasa mimi siwa nashuka nafanya kazi zangu, madam yeye amefungiwa kwake chumbani huko. Haya, mimi nakashuka huko chini, kutoka huko chini akaniona tayari. Mama amebeba mfuko. Mwanaume amebeba
Huyu akikemboi hawezi kaa nje bila wanaume. Huyu akikuja huku nje haezi jifunga vile tumejifunga. Anakuja leo, anaanza mtombo leo. Hope mmemsikia. Tuendelee.
mfuko, akaniambia zawadi zako hizi. Namwambia ananiambia zawadi zako. Mimi nikabeba tayari haraka haraka nikapeleka kwangu chumbani nikaenda kuweka, hata sikuangalia kuna nini. Hadi nikawapikia chai nikawapelekea na keki, kanywa chai. Akawa amekuja kunywa maji akaniuliza umeona vitu vyako? Namwambia hata sijaangalia kakangu, niko busy, nitaenda kuangalia. Hadi nikakaa kaa kitu kama saa 8 8 hawa wenyewe walivyotoka nje, mimi nikapanda huko juu. Mama we. Nasema nafungua hivi huo mfuko. Mama, yani kuna watu wanajua, yani wanajua kupenda watu si siri. Mama, mwanaume amenunulia shampoo hii ya kuosha nywele kubwa. Amenunulia Vaseline lotion kubwa, amenunulia Vaseline ya kujipaka kubwa, amenunulia rangi ya mdomo, amenunulia marashi, amenunulia sabuni za kuoga za Lux sita tena zile kubwa kubwa. Mwanaume amenunulia suruali nne, lakini ni ndogo hizo suruali, venye naziona ni ndogo hizo, tena kumpatia dadangu Anet, ni ndogo hizo suruali. Amenunulia
Huyu alikuwa anahadithia rafiki yake na mwambia hakuna rafiki, alikuwa anapea dadake siri. Siri ndio hii tuko nayo sisi.
suruali za nne. Mwanaume amenunulia vipuli mama vizuri na cheni yake. Nakwambia hata nikivaa ikokoshi. Nimependa hiyo, kama kuna kitu chenye nimependa ni hiyo cheni. Amenunulia vipuli mama na cheni yake. Mama, mwanaume amenunulia saa. Mama, hata sina la kusema. Basi mimi nikashuka
Hata hajiulizi akipatwa nazo atasema ametoa wapi. Hajiulizi hiyo. Akipatwa nazo atasema ametoa wapi. Hajiulizi hiyo. Hajiulizi. Yeye azauza kitu yake, azalipwa, hizo zingine zimukute mbele mbele.
Shukuru tayari nika vile vitu vyangu huko, nikarudi zangu huko jikoni. Alivyomwona nikamwambia, ah, nimeshukuru kakangu, nimeona vile vitu. Ananiambia sasa iliyobaki ni nini? Nipatie namba yako. Maanake hii kazi hapa ndugu yangu Jumanne tuimaliza. Sitakuona tena. Lakini tutakuwa tunaongea dadangu, ile tukiongea video call vile nikikuona mimi nitakuwa napunguza, maanake nyumbani mimi naenda 20 2030, niko na mkataba, nilikuja na mkataba huku wa 10 years. Kwa hivyo 2030 ndo naenda nyumbani, lakini dadangu tutakuwa tunaongea mimi. Nikamwambia haya ni sawa, haina shida kakangu. Jana hiyo jioni akaenda, hakuongea kitu. Haya, sasa amekuja sasa asubuhi ameniletea tayari mapochopocho, vitu vya kupipa pipa huko, vile vyo vya kihindi hindi, hata na vila mama naviweza wapi eh? Ameleta maliza hapa. Haya, akaniambia vipi leo utani nini utanifanyia tena? Nikamwambia haya, tuangalie angalie, sema sawa. Nikupatie pesa ngapi? Nikamwambia yote ile utakayonipatia tu, mimi ukinipatia nashukuru, sina lolote la kusema. Akaniambia sawa. Mama asubuhi tayari hivi tayari, nakwambia hata sijafanya lolote huku nimeshuka, nakwambia napiga pasi. Mama natunga shilingi 200. Mwanaume jioni nataka nimtombeshe tena, nimuinamie nimtombeshe. Eh, ya. Kumbe kuma sasa kukutajirisha mama, hata sina usemi. Nakwambia naogopa, naomba Mungu tu. Anasema Jumanne ndo anamaliza kazi. Na wanamaliza kweli kazi Jumanne. Anaambia nitombeshe leo, Mungu akijalia kesho na hiyo siku kama tunamaliza, nitombeshe tu, mimi nitakuwa nakulipa kila siku. Naambia sawa. Anasema kaleo niko jowe. Nakwambia sasa ananielezea hapo jana, ananiambia dadangu juzi nililala. Anasema yaani sijawahi kulala usingizi kama huo. Anasema nililala usingizi, mwili nimepesa, sema hata sisikii njaa. Namwambia kula basi, ujaze mwingine wa kunimwagia leo. Amecheka. Au huko wanabomoa bomoa sikia kelele bruru mashine mashine huko. Haya wamalizi jioni namsubiria hapo. Ela mama, ni hayo. Nitakuchukulia video hapa mahali nikuonyeshe venye kunakaa. Sasa hii tayari nikimaliza nakuchukulia video nikuonyeshe sawa? Ah ah, pia ndo ubuyu basi nilikuwa niko nao mamangu. Eh? Eh? Lakini sijakojoa mama, lakini sijasikia raha. Sijakojoa, nimemuinamia tu kwa sababu hiyo pesa naitaka. Lakini naye nakwambia, niletea vitu mama nakwambia. Hiyo saa ya Lacoste, saa ya Lacoste ziko ghali mama wewe. Si ya smartphone, si hata smartphone, si smartwatch ile ya mishale lakini mama tamu. Hey, alafu na hapo kwa cheni sasa. Usiseme. Usiseme mama. Hana hata sina usemi, yani mwanaume yani ameninunulia alafu rangi ya mdomo, anaambia mdomo wako ni mzuri paka rangi. Hajui hapa nilikatazwa kupaka rangi. Niambiwa nisipake rangi hapa. Napendezea bwanangu rangi. Mashaka haya. Kwambia namshangaa mimi siku zote. Basi namuona yu akiniona yu acheka cheka. Hasi useme. Nilimuuliza. Sasa ungekuwa uliniambia kitambo, sema ah, dadangu naogopa wewe. Haya, kwa mfano mimi ningekwambia hivyo alafu ukanisema. Eh, si ni mimi hapa naachishwa kazi. Nikiachishwa kazi hapa ukinisema wewe. Si ukinisema ni supervisor wetu anaambiwa alafu inakuwa kazi. Eh? Naambiwa kila nyumba tukofika waende kutongoza watu mama, dadangu hairuhusiwi. Nisamehe tu, nimeona nikwambie tu, lakini hairuhusiwi. Ama pia wewe nawe mwenyewe nikikuona wacheka, naambia si mimi wanaona nacheka na watu wote hapa. Maanake nyote nawachukulia kama kaka zangu nyote, sote tumetoka nchi za zetu huko, tumekuja kufanya kazi nchi za wenyewe. Siwezi kukasirikia mtu mimi. Eh, ashanipatia tayari 200 hata sasa. Ah, mbona hazina nguvu we? Zina mishipa. Hata sijaichunguza sana mimi mwenyewe hao. Inama tayari dakika kamwaga tayari. Ya kama mbuzi. Na siku nyingi. Miaka 5 huoni kinembe. Hii siweza kufa basi. Ah, mimi nami ni miwili naenda nyumbani. Sikubali. Sizidishi zaidi hapo. Miwili naenda, miwili naenda. Angekuwa ni mapema mwenzako ningekuwa sasa niko na vipesa vyangu. Ah, ngoja leo akiniuliza kesho nikupatie ngapi, naomba niongeze hiyo pesa. Naomba nipe 500. Nataka kuma wewe. Achana sasa hivi kwani hata ni kitambo. Naambia nipe 500, lakini hata namuona huruma maana hiyo shopping yenye alinifanyia mama wewe. Hata siponipatia pesa mimi hata nilikuwa naweza kumpatia tu. Lakini ashanipatia tayari 200 hata nishaenda kuweka. Ah ah, kusivyo vitu vyako kwa kuangaliwa. Hawana shida hawa. Hawana shida, kuna dereva huwa anamtuma vitu wakati mwingine. Sina mwambia nilitumana vitu. Eh, huyo dereva huwa anamtuma vitu wakati mwingine kule napewa pesa hapa, naambia kanunue vitu, namtuma. Kwamba mwambia tayari nimetumana vitu mwenyewe kule na dereva nikaletewa, haina shida mama. Ah, hao wangu hata huyu wangu hana time hiyo. Mpaka sasa yeye mwenyewe amejifungia kwake kwa melala. Fanya kazi anatombwa huko. Ana time hiyo ya vitu. Sasa ina ngojea time time jioni jioni. Ah. Nenda kumwinamia tena leo basi hata nilikuwa nataka nilale kabisa chini angalau apate kautamu, lakini sasa nitaangalia hiyo timing yake. Ni wako ndani huko wamejifungia.
Tampatia vizuri ili kesho aniletee pesa za kutosha mama. Nakwambia. Eh, tusaidiana.
Huyu ni bibi ya mtu. Huyu ni bibi ya mtu. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ndio tunasemanga maraya ni maraya. Usione mtu anafanya maraya hapa ukafikiria kwao hajawahi fanya. Ni hayo tu kwa sasa.